Dairy products right to your home.
Mazoezi afya, Life Fitness.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Yeah, niko hapa maeneo ya Buguruni katika kituo cha afya cha Dr. Donald Mondono. Hiki kituo nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mabondia wanaopima uzito na kuangalia afya zao kwa ajili ya pambano la tarehe 24 mwezi wa 8 siku ya Jumamosi katika ukumbi wa 360 Mwenge pale ukumbi wa jeshi pale. Ya pambano hili ni kati ya Nasibu Ramadhani na Isana Mpepecha kutoka Mwananyamala Kaskazi. Hapa tunaangalia mabondia wanaopima uzito na kuangalia afya zao ili kuangalia operation nzima kituo kinachoitwa Godwin hapa Buguruni ili tuweze kujua nini kinachoendelea na nyinyi wapenzi watazamaji muweze kuona na kuelewa kadha na kadhalika kinachoendelea kwa ajili ya tarehe 24.
Vipimo ambavyo wanatakiwa wapime leo ni vipimo vingi, lakini kwa leo watapima mkojo, urine routine, watapima mkojo, urinalysis, watapima blood test. Nikiingia kwenye vipimo vya blood test viko vingi ambavyo vinatumia damu. Maana kama tutapima HIV, tutapima VDRL, tutapima RBG ambayo ni sukari, tutapima hepatitis, tutapima cheki na malaria, tutacheki na pressure. Vile vile nitakwenda mbali kidogo, maana kwamba kulingana na mkataba walioingia kwamba kila bondia anajua kwamba anatakiwa acheze kilo ngapi. Kwa hiyo kwa leo vile vile ni muda mwafaka kuangalia uzito wake. Je, uzito alioingia kwenye mkataba ambao atakaopanda nao tarehe 24 na leo tarehe 17, je, tutaangalia kwamba uko kwenye balance au umeshuka au ameongezeka, kwa sababu bondia kama bondia wengi wamekuwa wakifanya mazoezi afu hawafuatilii uzito wao, inaleta shida ile, sababu anatakiwa ndani ya masaa 24, yaani masaa 24 kabla ya kupanda lazima niwafanyie vipimo vya mwisho, yani kuhakiki kabla ya kupanda ulingoni. Kwa hiyo tumekuwa kuna changamoto, unakuta bondia amezidi kilo 3, bondia amezidi kilo 2. Kwa sheria wao wenyewe watu wa ngumi wanajua kwamba bondia anatakiwa asimzidi mwenzake kilo ngapi, anatakiwa asipungue kilo ngapi kulingana na jinsi walivyo saini zile mikataba. Kwa sasa leo ni siku nzuri kwamba kama bondia ataonekana kwamba kilo zake zimezidi labda kilo 3 au kilo 4, na leo ni tarehe 17, fight ni tarehe 24, bondia akitoka hapa atakuwa ameshajua kwamba ameongezeka kilo ngapi, apunguze kilo ngapi, amepungua kilo ngapi, aongeze kilo ngapi. Unajua faida moja ni kwamba kwa mfano labda bondia labda amecheki labda mkojo kaonekana labda ana UTI, urine infection. Ina maana kwamba ana muda mzuri wa kuweza kutibia tatizo lake. Inapofika tarehe 23 ambao masaa 24 kabla ya kupanda, nikaja nikacheki tena. Kwa kama ameshafanya matibabu, maana yake ni kwamba ataonekana hana tatizo kwenye upande wa mkojo. Ameonekana labda ana malaria. Labda atumie dawa za malaria ili siku ya kupima, siku ya mwisho kabla ya kupanda ulingoni, ataonekana hana malaria, kwa sababu utakapomfanyia vipimo labda tarehe 23 akaonekana na malaria, ingawa kaa haumwi lakini na malaria, unashangaa usiku wa kuamkia siku ya tarehe 24 anaamka na malaria, kwa maana kwamba hataweza kupanda ulingoni. Na vile vile kwa promoter inamwekea mazingira mazuri, sababu unacheki labda hepatitis B anaonekana ana tatizo, kwa sababu muda bado. Ina maana kwamba promoter anaweza akatafuta namna nyingine ya kutafuta bondia wa kuweza kukava, sababu huyu ameonekana na tatizo, lakini ndani ya masaa 24 kabla, kwa promoter itamuia vigumu kumtafuta bondia kwa muda ule, alafu wakati mwingine labda hajafanya mazoezi ili aweze kupata yule mpinzani ambaye ameonekana kwamba hana tatizo, kwa sababu ya mpinzani wake ameonekana na tatizo.
Kwa hiyo kupima kabla kwa muda kidogo inasaidia ili kuangalia kwamba je, mabondia wote hawana matatizo ya kiafya. Manake mimi nasimamia upande wa afya, na ndio maana kwa hili nimeona kwamba sasa ni muhimu sana kufanyiwa vipimo kabla ya ile tarehe 23 ya vipimo vya mwisho. Hivi vipimo vya mwisho mimi naona kama vina muhimu sana, sababu unaenda kumpima anacheza kesho, unatarajia nini? Ameshachukua advance, ameshafanya nini? Lakini unapopima kabla, nafikiri hata wanao mabondia wanaosafiri nje wanajua, kwa sababu wengi utakuta ni kwamba kisha fanya mkataba kwenda kucheza nje, vipimo vinatumwa, vinaagiziwa kabla, ili kuonyesha kwamba kwa huyu mtu sasa haiwezekani vipimo visipelekwe anakoenda kucheza, halafu akifika kule afanywe vipimo ionekane tatizo wakati gharama imeshatumika, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo umuhimu wa kufanya mapema vipimo ni kwa sababu ya kufanya maandalizi mengine endapo kama itaonekana bondia ana tatizo hawezi kucheza. Unajua, mimi nafikiri hizi michezo zote zina taratibu zake, kwamba mwana michezo ameshawekewa mipaka kwamba ni kipi anaweza kutumia, ni kipi ambacho hawezi kutumia. Ina maana kwamba mimi nikishagundua bondia anatumia labda dawa aina yoyote ya kumuongezea nguvu, na ripoti kamisheni ya ngumi, wao wanajua kwamba nini cha kufanya. Mimi kazi yangu ni kusimamia. Kwa kweli, kwa kusimamia upande wa afya ya mabondia, kwa upande wa vipimo vyao, naweza nikasema kwamba unaweza kufikia mwaka wa 10, sababu siku za nyuma sijaanzia kwenye kamisheni. Kamisheni hii imekuja juzi. Tumeanzia wakati NGO kama TBBO, TBC, mimi ndo nilikuwa ndo daktari wao, na mpaka baada ya kuja kuundwa chombo cha kusimamia kimoja, basi ukaona kwamba kulingana na uzoefu niliokuwa nao, basi wakaniingiza kwenye kamati ya afya. Kwa hiyo na uzoefu ninao, na uzuri ni kwamba hiki kituo changu hiki hapa kimesajiliwa kwa ajili ya vipimo, lakini vituo vyote vina level. Kwa hiyo vipimo vingine ambavyo havifanyi sifanyi hapa, nachukua sampuli napeleka sehemu ambapo naweza nikafanya hicho kipimo. Cha msingi nahitaji majibu, ili majibu yale sasa niweze kuyawakilisha kwenye kamisheni.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya.